الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر.
لا إله إلا الله،
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر
كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
لا
إله إلا الله نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر،
لا
هزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله الذي وصف نوحا بأنه كان عبدا شكورا، ووصف أيوب بأنه كان أوابا صبورا، وجعل النار بردا وسلاما على إبراهيم فكانت له ضياء ونورا، وألقى قميص يوسف على وجهه يعقوب فارتد بصيرا، وأرسل سيدنا محمدا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن سيدنا وشيخنا وأستاذنا معلمنا محمد رسول الله الذي بعث بشرع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، فمن أعرض عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. يقول الله في حقه: يا حبيبي يا محمد، لو أن أولهم وآخرهم وإنسهم وجنهم سلكوا كل طريق واستفتح علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، ألزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه جل جلاله، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue hii fursa muhimu, fursa adhimu, fursa dhahabia, fursa golden chance ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna yaumikum hadha yaumul Eid, siku hii ya leo yetu ni siku ya Idi. Walaqad adhana Allahu lana bilfarhi wassurur, Mwenyezi Mungu ametupa ruhusa sisi Waislamu mara nyingine kushangilia, kufurahia. Hata kule Madina, walahum yauman yalabuna fihima, aliwakuta nchi ya Madina Bwana Mtume Muhammad wakiwa kila mwaka wana siku zao mbili ambayo ni Aus na Khazraj, kabila za kule, walikuwa wakifurahia na kusherehekea kila mwaka sikukuu zao mbili katika kipindi cha jahiliya. Bwana Mtume, kwa sababu Uislamu tabia zake, Uislamu haupingi mila na tamaduni na desturi. Ikiwa zile mila wanazoenda nazo watu haziharamishi aliyoyahalalisha Allah au hazihalalishi aliyoyaharamisha Allah, basi kama mambo yale ni mazuri, Uislamu unayachukua na unayaboresha. Hii ndio silka na ndio khulqu ya Islami na aladhima. Bwana Mtume akawaambia, qad abdala Allahu, hakika Mwenyezi Mungu hizi sikukuu ni nzuri, isipokuwa kidogo amezibadilisha, amekupeni bora kuliko hizi. Eid al-Fitr yauma yuftiru nnas wa Eid al-Adha yauma yudhahi nnas. Amekupeni idi ndogo na idi kubwa. Amekupeni idi ambayo watu wanakula mchana baada ya saumu ya Ramadhani, baada ya kuisha kibarua hiki cha siku 29 ama 30 ayama maadudat. Ni lazima mfanye siku kuu, ni lazima mshereheke, Ni lazima muvae mavazi meupe mazuri au mapya, na ni lazima pia vile vile mle vyakula vizuri na mnywe vyakula vizuri. Kwa hiyo leo ni siku ya furaha. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Na nususi mbalimbali za Qur'ani zinaonesha watu ni haki yao kufurahi. Ndio maana walimpenda Mtume Muhammad. Nikupe picha kidogo Mtume wakati alivyoingia Madina, namna watu wa Madina walivyoipata furaha kwa kuingia Mtume Muhammad. Kisha baada ya hapo nitakuamrisha, kwa sababu Mtume khutba yake ya Ijumaa, khutba yake ya Idi alikuwa akiwawaidhi watu na akiwaamrisha, akiwapa majukumu. Tapea na majukumu biidhnillahi alkarim. Mauidha yanasema tuichukue tarehe wakati Mtume anatoka Maka kuelekea nchi ya Madina. Aliondoka akaingia nchi ya Madina. Sasa wakati anaingia pale Madina, kila mmoja anaanza kufikiria kichwani mwake, leo Mtume atakuwa mgeni wa nani? Na hii ni baraka kubwa. Kwa hiyo kila mmoja akawa anatafuta furaha, akawa anaitambulisha ile nyumba yake, ya Rasulallah, lau nazalta fi baiti inna fi baiti kadha fi baiti kadha, ya reti Mtume wa Allah ungeshuka katika nyumba yangu mimi, basi nyumba yangu ina kadha. Wafalme wote, watu wakubwa wote huwa wakija mji huu wanafikia kwangu, njoo kwangu ya Rasulallah. Basi wakawa wanavuta kamba ya mnyama aliopanda Bwana Mtume, ina maana kila mmoja ile sharafa inaitaka yeye. Bwana Mtume akawaambia, da'u nakata fa innaha maamura, msimvutevute huyu ngamia, haendi mwenyewe huyu, huyu ameamrishwa na Allah. Pale atakaposimama ngamia, ndo mwenye ngamia Muhammadur Rasulullah, hapo atashuka. Na kulikuwa kuna siri kubwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kumchagulia Mtume nyumba katika nchi ya Madina. Basi alivyoshuka Mtume, watu wa Madina furaha ilianzia hapo katika Uislamu. Ikafikia hatua watu wanawake wakajipanga safu, wakiwa wanapiga matari, wengine wamekamata majani ya mtende, shuara waimbaji wanaimba, wamekaa kulia na kushoto, wamemzingira Mtume wakitizama atashukia kwa nani. Watu wakawa wanafurahi, lakini cha ajabu akawa anapita hasimami katika nyumba ya mheshimiwa yeyote wa kidunia katika nchi ya Madina. Mtume huyo anakwenda, watu wakiwa wamemzonga Mtume, kila mmoja ataka kumtizama ni yupi huyo rais wa Waislamu. Habru min Bani Israil, Abdallah bin Salam, huyu ni mwanachuoni wa Kiyahudi. Akamwambia mwanaye, hebu twende leo Madina, nasikia kuna tukio, nasikia leo kuna furaha, kiongozi wao wa kiroho amefika hapo, na mimi nina maswali yangu ya Taurat, nataka nikampige maswali mawili. Akiwa ni mutakawil, anadai tu kapewa utume, wallahi hawezi kujibu sala hata moja. Walaqad utitu jadala, mimi nina mjadala, nikimtandika maswali mawili tu kisha anza kushindwa. Ikiwa ni mtume kweli atanijibu maswali yangu. Abdallah bin Salamu alivyokuja, alivyoona umma ulivyokusanyika, alishangaa. Akapenya penya kwa fujo, mwanaye akiwa nyuma, akakutana wajhan biwajhi, face to face, uso wake na uso wa Mtume Muhammad. Alivyofungua macho yake kukutana macho yake na Mtume, na Mtume naye akafungua macho, walipotizamana, ile nuru iliyokuwepo katika paji la Bwana Mtume Muhammad, masali yake pale pale yote yakampotea kichwani. Akaambia mwanaye, naomba tuondoke turudi nyumbani. Akaambia, ya abataya walimadha lam tasal, mbona hujamuuliza sasa? Umesema tunakuja kuuliza. Asema inna hadha laisa biwajhi lkadhab, uso wake una nuru kubwa, uso wake umenifedhehesha, huyu ni mtu mkubwa na siwezi hata kumuuliza jambo, naomba tuondoke. Na baadaye alikuja kusilimu kwa Bwana Mtume Muhammad.
Watu wanamtizama ngamia anakwenda anakwenda, mwisho akasimama katika nyumba ya Zaid bin Khalid. Alivyoshuka pale nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari ambaye ni Zaid bin Khalid, alivyoshuka juu ya nyumba ya Aba Ayyub al-Ansari, ile furaha aliyohisi kumpata Mtume Muhammad, akaenda kukamata ile kamba ya Mtume, akajiuliza, watu wote nchi ya Madina, mabarozi, walimu, wafalme wote wamemkosa Mtume Muhammad, nimempata mimi? Wanawachuoni wanasema ile furaha, ule uso wake kwa kumpata Mtume ilikuwa ikionekana kalqita alqamar, alikuwa akionekana kama nusu ya mwezi, alikuwa mumbasitul wajhi mubtasimun. Kwa kumpata Mtume siku ile, alikuwa siku zote ni mwenye ukunjufu wa uso, ni mwenye kutabasamu mpaka siku anakufa Abal Ayyub al-Ansar hakuonekana kukunja uso. Kwa nini? Kwa sababu alimpata Mtume Muhammad. Alijihisi yahmilu baina jambaihi kunuza dunia, zimamu dunia. Alihisi ulimwengu mzima katwe kwa yeye Aba Ayyub al-Ansar. Wakati anampeleka Mtume nyumbani kwake, ambia ilhaq ya Rasulullah, twende sasa nikuoneshe nyumba yangu. Vile anavyotembea ile furaha, unajua mtu akiwa na furaha unamjua usoni. Ile kutembea kawaida alikuwa hawezi, asema yakadu yatilu farhan, alikuwa anakaribia kama apeperuke kwa furaha aliyokuwa nayo. Akampeleka Mtume nyumbani kwake. Sasa nyumba yake ilikuwa ina ghorofa moja, nyumba za zamani, unajua miti miti. Akamwambia ya Rasulullah, hapa ndo kwangu, lakini ile heshima yangu na ile furaha hainipi eti mimi nikae juu na mke wangu alafu wewe ukae chini. Ana wa umma Ayyub sananzil, mimi na mke wangu Umma Ayyub sisi tutashuka chini, alafu wewe ukae juu. Litakuna bainana wa baina alwahyi, sio wahyi utoke mbinguni utupite sisi ndio uje, kwa sababu hapa watu watakuja kuchota hadithi ya Rasulullah. Ndio maana unakuta hata hii hadithi ya 6 Shawwal ameipokea Aba Ayyub al-Ansar. Mtume alikuwa kwake, lakini Mtume ni sayyidul mutawadhi'in, akasema watu wengi watakuja kuniona, haifai niwasumbue wapande mpaka juu, mimi nitakaa hapa hapa chini. Hakufurahi sana, akaambia mke wake, hati taam, hatengeneza chakula tumpelekee Bwana Mtume Muhammad. Alivyompelekea Bwana Mtume, Mtume alikuwa kila kidogo hali sana, akala chakula kizuri alikipenda, lakini akabakisha kidogo kikarudishwa kule. Kilivyorudishwa, huyu bwana na mke wake wakaanza kugombania pale alipotia vidole Bwana Mtume Muhammad. Yatabarakuna bihadha taam, wanapata baraka kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Siku miongoni mwa siku, kule juu kulikuwa kuna jafnatin, mtungi ukavunjika. Basi unajua matope yale usiku mzima walitumia shuka lao la kujifunika kufuta maji ili asimdondokee Bwana Mtume chini. Hawakulala usiku mzima, tabu kubwa. Asubuhi alipofika pale, ambia ya Rasulullah, tabu yote hii niloipata kwa sababu wewe hutaki tu kuja juu ya Rasulullah. Nilikuwa na hofia liyaqatara almaa ala rasik fayudhika ya Rasulullah, nilikuwa naogopa maji yasikudondokee katika kichwa chako na we ukawa umekasirika ya Rasulullah, naomba ukae juu, mimi nikae chini. Hapo Mtume akaona sasa hamna jinsi, wacha mimi nikakae juu. Alivyokaa juu, furaha aloipata. Aliulizwa, katika maisha ulipata furaha mara ngapi? Ambia furaha mbili katika maisha yangu. Furaha ya mwanzo ni ipi? Furaha ni kile kipindi Bwana Mtume anaingia Madina, akawa ndo mgeni wangu mimi, nilifurahi kweli kweli. Ama furaha ya pili, alipokubali kukaa juu na mimi nikakaa juu. Hizo siku siwezi kuzisahau katika maisha yangu. Walastu ala saada bijam'i malin walakinna taqiya huwa said. Sio furaha kupata wingi wa mali, bali ucha Mungu. Ukimpata Mungu kile kweli kweli na Mtume akavaa maisha yako, hiyo ni furaha ya hakika. Ndugu zangu wa Kiislamu, Uislamu umetuamrisha sisi kufurahi sana sana, lakini leo ni siku ambayo ina fadhila, na fadhila zenyewe ndo amri ambazo tunaamrishana.
Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Siku ya leo ndugu zangu wa Kiislamu, miongoni mwa mambo muhimu ya kuzingatia ni haki yetu kufurahi, lakini sambamba na hilo kuna jambo muhimu sana la kuwakumbuka wazazi wetu. Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Leo ni siku ambayo itakiwa watu wafurahi, lakini mtu akae pahala atasadaq, atoe sadaka yake sababu ya wazazi wake. Mwenyezi Mungu kesha hukumu alla taabudu illa iyyahu, asiabudiwe mwingine isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie ihsani. Maana ya ihsan na maana ya taa. Mzazi wako akikutuma kitu akakwambia umeiona Idi Fitri, hatuna nguo za kuvaa, hatuna chakula, wewe hapo ukimtumia pesa kijijini mzazi wako, hiyo inaitwa taa. Na usione watu wanateleza katika maisha yao, usione watu Kariakoo wanajenga maghorofa kila kukicha, usione watu weye wanatembea na magari mazuri, usione mtu leo katoa zakatul fitri. Yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa chini wa kupokea. We kila mwaka maskini unapewa zakatul fitri, lini na we utatoa? Ufikiri kupewa zakatul fitri ni jambo la heshima? Ni jambo la kheri? Ili si jambo la kheri, ni dhiki. Mara nyingine hawajakukumbuka mpaka unakuja kwa Mwalimu Alfani, hizo zakatul fitri zimetoka. Na wewe kama umepewa zakatul fitri, furaha yako ni ndogo kuliko yule ambaye ametoa. Maanake alotoa anajiweza, maanake hajitolei mwenyewe, anatolea familia nzima. Kuna watu hapa ana wake wanne, ana watoto 30, na wote kawatolea, wala hatingishiki nafsi yake. Sasa usiwaone watu wanatoa zakatul fitri, usiwaone watu wengine kanzu zao 100,000, 200,000, 300,000, usiwaone watu wana magari mazuri, wallahi hawakufika hapo. Nyuma kuna mzazi hakusema kitu, ametwiiwa. Man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka riziki yake inyooke ifunguke, basi awatendee wema sana wazazi wake wawili. Ni ukweli usiopingika, wazazi tumewasusa, wazazi tumewasahau. Kuna mtu pengine yuko hapa, mzazi wake akimwomba pesa hamkatalii, anambia baba, insha Allah nitakutumia pesa Tigo Pesa, naomba uende sehemu ya wakala na huo muamala sasa hivi ninautuma. Anamtoa mzazi wake sehemu moja mpaka sehemu nyingine, akifika anambloki au anamzimia simu yake. Kwa nini unamsumbua huyu mzee? Na kuna baadhi ya watu wazazi wao wanajua, wallahi wanajua kwamba fulani hatumi huyu, hata akiniambia atatuma hatumi, au akiniambia nitakupigia hapigi tena. Lakini angepigiwa na Mwanaisha, angepigiwa na Amina, angemtumia pesa. Hili ni kosa kubwa, huwezi kubarikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, watu wanafanikiwa kwa kufanya kitu kinachoitwa twaa. Lakini Mwenyezi Mungu hakuamrisha taa kwa wazazi, ameamrisha ihsana. Ameamrisha ihsani. Maana ya ihsan ni kuwafanyia kitu hata hawajaomba. Kwa nini wazazi wako wewe usubiri mpaka wakuombe? Tena akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin. Hao wazazi wako kama mmoja wao atazeekea kwako au wote. Kwa nini Mwenyezi Mungu kautaja uzee? Kule kuna watini wa zaituni wa turi sinin wa hadha albaladi alamin laqad khalaqna alinsana fi ahsan taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mwenyezi Mungu anasema mwanadamu amempa ubora huo, amempa uzuri wa sura, thumma radadnahu asfala safilin, kisha baadaye akamrudisha chini ya waliokuwa chini. Baadhi ya tafsiri wanasema chini ya walio chini ni ardhala al-umr, ni mtu kuwa mzee anakuwa kama mtoto. Sasa mara nyingine baba yako au mama yako akiwa mtu mzima, Kwanza anakuwa na tabia ya hasira hasira, kinyongo kidogo, mara nyingine anakuwa kama mtoto. Hapa Allah kapataja kwa sababu hapa ndo pa kufanya subira kweli kweli hapa. Sasa mzazi wako akizeekea kwako usimkalipie, lakini kuna baadhi ya watu wanaomba mzazi wake hasa afe, na kuna baadhi ya watu hasa mzazi wake hampendi na anamjibu vibaya. Mwenyezi Mungu mbele asema wala takul lahuma uffin wala tanharhuma, mzazi wako usigune, usimwambie nusu neno wala usimkalipie. Tena inamisha bawa lako kwa kuwaheshimu na kuwanyenyekea na kuwaonea huruma wazazi wako wawili. Kwa hiyo siku ya leo, ndugu zangu wa Kiislamu, ni siku ya kuwakumbuka wazazi. Yuko sahaba mmoja alimwambia Bwana Mtume, ni Sayyidina Saad, inna ummi iftutilat afa utasaddaqa anha, mimi mama yangu ya Rasulallah kisha kufa, naweza kumtolea sadaka? Naweza kumtolea mama yangu sadaka? Mtume akasema tasaddaqa anha, mtolee mzazi wako sadaka. Wallahi ndugu zangu wa Kiislamu, mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Huwezi ukamjua mzazi wako kaburini hivi sasa kipi kimemkuta maskini. Unaweza ukakuta Idi ya leo, lakini mzazi wako ana bakora kaburini, nyoka wamemzingira, mzazi wako hana msaada zaidi ya wewe. Katika hadithi ya Bwana Mtume aliyoisema, au waladin salihin yad'u lahu, mtoto mwema atakayemkumbuka mzazi wake kumwombea dua. Sasa siku ya leo ni siku ya kutasadaka juu ya mzazi wako, alafu mbali ya hivyo ni siku ya kumwombea dua kwa wingi sana. Zamani kule kwetu Tanga ilikuwa kila ikifika nisfi Shaaban watu wanakusanyana kwa sababu ya dua ya wazee, lakini ikifika Idi kama hii mtu anafurahi, lakini anakumbuka wazazi wake hata kama wako hai. Waombee wazazi wako dua, wafanyie ihsani wazazi wako. Ukiwa unawafanyia ihsani wazazi wako, utakuwa umefanya mambo mema sana katika siku ya Idi. Na mimi ninaweza nikasema hata usipate tabu sana, sadaka uipeleke wapi? Hata hapa baada ya muda mchache pia sadaka zitapatikana katika Idi hii. Pia vile vile unaweza ukatumia fursa hii katika hali ya kutasaddaq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusherehekee salama salimini, bila ya ajali, bila ya tabu, bila ya dhiki. Atujalie kila la kheri, tutembelee ndugu. Na leo ndo siku ya ziara, kutembelea ndugu, Idi mosi, Idi pili, mpaka hata Idi tatu. Na tujichunge na maasi ya mbalimbali. Kumwasi Mungu leo ni kesi kubwa. Atakayemwasi Mwenyezi Mungu leo utafikiri anamuasi Mwenyezi Mungu ile siku ya Kiyama. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu dhalika khairun mimma yajma'un. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallah, ittaqullaha min sama'il lahwi wa fudulil khabar, وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا مولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن استحيت منهم الملائكة الرحمة مهي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم الله. العيد مبارك.
الله أكبر.